Kwa kweli hatukuwa na matukio makubwa ya ujangili. Kwa mfano tu, wanyama wale adimu faru, tukio la mwisho la kuuawa faru ilikuwa ni mwaka 2017 mwezi Disemba. Kwa hiyo mwaka jana mwezi wa 2018 na mwaka huu hatuna tukio. Kwa hiyo hii inaonyesha kabisa kwamba ulinzi ni imara, tofauti na huko nyuma ambako karibu kila mwaka ulikuwa na tukio la kuuawa faru. Lakini lingine, mauaji ya tembo pia yamepungua sana. Kwa mfano kwa mwaka huu tumekuwa na mauaji ya tembo mara tatu, na actually tukio la karibuni kama mtakumbuka ni lile ambalo lilifanyika kule wilayani Tarime na lilitokea nje, na hii ilikuwa wala sio uwindaji wa kitalii, ila hawa ni wananchi waliokuwa kama wanafanya uhalifu wa kulipiza. Kwa hiyo matukio yote haya.